Nimepata.
Umepata simu kubwa. Wewe ambaye una kitochi, pokea simu. Wewe ambaye simu yako haieleweki, pokea simu mpya. Wewe ambaye watu walikuahidi watakununulia simu, pokea simu mpya. Na wewe ambaye mawasiliano yako ya kiroho yalikatika, pokea mawasiliano kwa jina la Yesu. Utakuja hapa kushuhudia na iPhone 15. Utakuja hapa kushuhudia umetoka kwenye kitochi. Hata kama hujui kusoma, nasema pokea simu ya smartphone. Nasema muujiza utendeke, Bwana akupatie. Kwa hiyo umepata eh?
Ndiyo, nimepata na nilitabiria kwamba niende level nyingine ya kielimu. Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea, nipo chuo kwa ajili ya diploma.
Umemwelewa. Ngoja kwanza, shuhuda yako imekuwa ya haraka haraka kama treni ile ya mwendo kasi. Yaani nini kilitokea mpaka ukarudi kusoma? Tueleze, tunataka kujua Mungu amefanya nini.
Ilikuwa hivi, yaani nimezunguka kwanza kwa ajili ya kutafuta kazi, sijapata. Nikapewa vitu vitatu vya kuchagua. Nikaambiwa ya kwamba uolewe au urudi chuo au utafute kazi ya kufanya.
Na nani?
Na wifi yangu.
Wifi huyo.
Nikaja hapa nikakwambia mama, mimi nifanyeje kwa sababu kama mume mimi sina. Haya, kazi yenyewe sipati. Sasa chuo chenyewe ndo kama hivyo ameniambia nichague. Sasa nichague nini? Kwa hiyo ndo kama hivyo mama akaniambia nitakuombea, Mungu atafanya tu wepesi. Kwa hiyo Mungu amefanya muujiza mwezi wa 9 nimerudi chuo. Habari ya kazi, nikipata kazi ndio nitafanya, lakini kwa sasa hivi nasoma.
Pigia Yesu makofi. Yaani kwa kifupi huyu ana wifi kizunguzungu. Huyo wifi hataki aje kanisani, hataki awe na nabii. Anamwambia kwani usipoenda kanisani hautoishi? Amepambana naye kwa muda mrefu akikataa asije kwanza kanisani. Bwana asifiwe. Lakini huyo huyo wifi ana mateso ambayo sijawahi kukuambia. Kuna saa hampi chakula, kuna saa hampi nauli ya kanisani, kuna saa anamtesa muda wa kujiandaa kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu aliendelea hivyo, akamsomesha. Ghafla akaja akamwambia nataka uolewe. Sitaki mambo ya kusoma soma, sina hela ya mchezo. Akaja analia anataka kujiua, nikamwambia sikiliza, namsafirisha huyu wifi na atakuja na hela za kukusomesha. Wiki iliyofuata wifi akapata safari ya kwenda Ulaya. Huyu akawa anakuja kanisani sasa kwa amani. Na aliporudi akamletea simu na akamwambia sitaki ukaolewe na kupeleka shule. Hebu Bwana wabadilishe maadui zako. Hebu Bwana wabadilishe maadui zako. Hebu Bwana wabadilishe maadui zako. Haleluya. Nikamwambia acha kujiua. Ilikuwa ibada moja imeisha, alikuja huko ofisini anasema mimi nimechoka kukufuata, nataka kufa. Wale watendakazi waliona alinililia mpaka alichana sketi yangu. Mimi nikamwambia huyu wifi mwisho ni leo, hatokutesa tena, na geuza mateso kuwa baraka. Kesho yake akamwambia katafute chuo. Ameenda amemlipia na amemnunulia na simu, na sasa hivi anamtunza. Mpe Yesu utukufu. Nasema maadui zako watatumiwa na Mungu kukubariki. Ndio maana anaongea juu juu. Mungu akubariki.